Tukiendelea na tafsiri ya Suratu Taha, leo tunaondokea aya nambari 65. Tuliacha dibeti baina ya Nabii Musa alayhi salam na wanga wa Firauni. Tuliachia kwamba tayari Firauna ashakusanya wanga wake, washakutana katika maeneo ya dibeti, tayari wamejipanga vizuri. Wanga wakaambiana kwamba jipangeni vizuri, muje kwa pamoja. Basi walipofika uwanjani, kalu, wale wanga wakasema kumwambia Musa alayhi salam, ya Musa, ewe Musa wewe, imma an tulqiya, vipi utaanza wewe kufanya vitu vyako, wa imma an nakuna, au sisi ndio tutakuwa awwala man alqa, wa mwanzo wa kutupa mambo yetu. Nani aanze? Yaani wanga wamempa Nabii Musa alayhi salam nafasi ya kuchagua kati ya kuanza yeye au waanze wao. Qalu, wakasema ya Musa, ewe Musa, imma an tulqiya, je, utaanza wewe kurusha vitu vyako, wa imma au an nakuna, sisi ndiyo tutakuwa awwala man alqa, wa mwanzo wa kutupa vitu vyetu. Qala saharatu li Musa alayhi salam, walisema wanga kumwambia Musa alayhi salam, ya Musa, ewe Musa, ikhtar, chagua ahadu amraini, chagua moja kati ya mawili, antakuna albadiu, uwe wewe ndiye muanzaji, biilqai ma ladaika, kurusha hayo ulionayo, minasihri, katika uchawi, au nakuna nahnu, au tuwe sisi albadiina bidhalika, ndiyo waanzaji wa kufanya hayo. Chagua wewe, nani aanze? Kala saharatu, walisema wachawi tena kwa kinywa kipana, kwa kujiamini, na ndiyo maana walitoa hii nafasi wakiamini kwamba wao hawashindwi. Wanamwambia Musa alayhi salam, ya Musa, ewe Musa, ikhtar ahada amraini, chagua moja kati ya mawili, twakupa hiyo nafasi, wakiamini kwamba wao leo wanaondoka na ushindi. Chagua katika mawili, antakuna albadiu, wewe ndiye uwe muanzaji, bil ilqai, kurusha ma ladaika, hayo uliyokuja nayo, minasihri, katika uchawi, au nakuna nahnu, au tuwe sisi albadiina bidhalika, ndiyo waanzaji wa kufanya vitu vyetu. Nani ataanza kurusha mambwanga yake? Qala Musa akawambia, bal alqu, bali nyie anzeni kurusha mambo yenu, anzeni nyinyi. Bal alqu, nyinyi ndiyo anzeni kurusha. Sasa hapa kuna ile majazi wanasema al-ijazu bil hadfi, majazi ya kuondoa kitu. Hapa kuna neno Allah subhanahu wa ta'ala kaliondoa makusudi kwa lengo, kwa sababu linafahamika kwa mujibu wa siyaki al-kalam. Tupo eh? Imekuja akawambia bal alqu, bali tupeni nyie. Alafu imekuja eti fa idha hibaluhum, tahamaki kamba zao, wa asiyuhum, na fimbo zao, yukhayyalu ilaihim, yakamchanganyikia yakampitikia Musa, min sihirihim, kutokana na uchawi wao, annaha tasa, kwamba zatembea. Unaona maneno yanavyokaa eh? Tupeni nyie. Baada ya kuambiwa tupeni, yani kamba zikaanza kubadilika. Ndio kuna neno eh? Yaani baada ya kuambiwa tupeni, faalqau, wakatupa. Ili neno mahdhufu, nasema ijazi bil khadfi eh? Walipoambiwa bal alqu, bali nyinyi ndiyo tupeni. Kwa hiyo faalqau, wakatupa vitu vyao. Walipotupa ndio faidha hibalu, tahamaki kamba zao, walikuja na kamba, wa asiyahum, na fimbo zao. Basi kamba zile na fimbo zile, yukhayalu ilaihi, ikawa inamdanganyikia Musa na walioko pale, wakawa wanaona min sihirihim, kutokana na ule uchawi wao, Waliokuja nao, basi watu ilikuwa inawapitikia, wanaona annaha tasa, kwamba vinatembea. Na walirusha mengi vitu vingi, walikuja na vikamba vingi na vifimbo. Inasemekana kwamba uwanjani palijaa vinyoka vinatembea mpaka kwenye miguu ya watu, ikawa sasa pale ni kelele tu, watu wanakimbia, watoto wanalia, wanaona nyoka tu wamejaa uwanjani. Qala bal alqu, akasema lakini nyie tupeni. Yani qala Musa alayhi salam, Musa akasema rehma na amani juu yake, bal tarahu, bali nyinyi ndiyo tupeni, antum nyinyi, ma ladaikum, hayo yaliyoko kwenu, awala, nyie ndio anzeni mwanzo. Basi fatarahu, wakatupa ma indahum, yale waliokuja nayo wakayarusha pale. Fa idha hibalahu, tahamaki kamba zao, wa asiyuhum, na fimbo zao, wa asiyuhum, na fimbo zao, lati tarahuha, ambazo wamezirusha pale, ikawa yukhayalu ila Musa, zinamdanganyikia Musa, min sihirihim, kutokana na uchawi wao, annaha thaabin, kwamba ni vijoka, tataharaku bisura, vinatembea kwa spidi kweli kweli uwanjani pale, ikawa vurugu. Qala Musa alayhi salam, akasema Musa rehma na amani juu yake, balitrahu, bali nyinyi ndiyo tupeni, antum nyinyi, ma ladaikum, hayo mulionayo, awala, mwanzo anzeni nyinyi. Basi fatarahu, wakatupa ma indahum, yale waliokuja nayo. Fa idha hibalahum, walipoyarusha tu tafamaki zile kamba zao, wa asiyuhum, na fimbo zao, lati tarahuha, ambazo wamezirusha pale, yukhayalu ila Musa, ikawa inamdanganyikia Musa, min sihrihim, kutokana na uchawi waliokuja nao, annaha thaabin, kwamba zile ni vijoka, tataharaku bisur'a, vinatembea kwa haraka. Jamani, uchawi umegawika, una misingi kama 11 ya uchawi. Wao walikuja na uchawi aina moja tu, uchawi unaitwa takhyil, kama ilivyokuja aya fa idha hibaluhum wa yukhayyalu, yukhayyalu ay yukhayyalu huna bimaana sihru takhyil. Walikuja na uchawi unaitwa wa mazingara. Tuko pamoja eh? Kuna sihru takhyil, yani uchawi wa mazingara, ndio walokuja nao wao. Ndio ule mtu anakuchukulia karatasi anakuambia mnaliona hili nini karatasi, basi afanya mambo yake, alafu mwaona je, mnaona Msimbazi unakuwa nini? Msimbazi, sio Msimbazi klabu eh? Yani inakuwa pesa na kusudia. Yani anakuja anakupa ndizi, anakuambia kula hii, unakula, ukishakula kwambia lala kwenye meza, nataka ndizi yangu, na kufanya operation. Yeye daktari anafanya operation ati ya kupasua, atoa ndizi na utaziona atoa ndizi na marenda renda kwenye tumbo eti kapasua. Ule ni uchawi unaitwa sihru takhyili, uchawi wa mazingaombwe, ndio walokuja nao. Lakini kuna mauchawi mengi, kuna usihru tafriki, kuna uchawi wa kugombanisha, kuna uchawi unaitwa sihru jununi, uchawi wa wazimu, kutia mtu wazimu. Lakini kuna sihru alkhumul, kuna uchawi wa uvivu tu, mtu lasinzia mpaka darasani lalala yeye. Kuna mauchawi aina tofauti tofauti. Kuna sihru almahabba, sio kuna uchawi wa mapenzi, mtu anakuwa tena mpaka wazee wake hawadharau kwa sababu kafanyiwa sihru almahabba. Lakini katika aina hizo zote wao walikuja na sihru takhyili, fa idha hibaluhum wa asiyuhum yukhayyalu. Hii inakuwa ninafanya mtu anafanya kuyaroga macho ya watu, watu wakaona, na ndiyo maana ya sihri. Nini sihri? Asihru, definition ya neno sihri nasema huwa an yura shay'un ala ghairi haqiqatihi au tasrifu shay ila ghairi haqiqatihi. Sihri manake ni kukifanya kitu kikaonekanwa kinyume na ule uhalisia wake, au kukitoa kitu kwenye uhalisia wake ukakipeleka kwenye uhalisia mwingine usiokuwa wake. Tufahamiana? Ndio kama hiyo kwamba asili yake uhalisia ni kamba.
Asalisi yake wamekuja na kamba na fimbo, lakini watu wakaziona kutokana na kwamba zile wakaona nyoka. Hii ndio sihiri inakuwa. Na yanafanyika haya bikhifati liyadi, yani kwa mkono wa spidi sana. Yani mazingaombwe mtu anatumia spidi tu ya mkono, basi anakutia huku haraka haraka, kutoa huku, kupeleka huku, fikra zako apeleka huku, hujakaa vizuri kazipeleka kwengine, alafu atoa kitu. Ndio anafanya. Naam. Kwa hiyo kala Musa bal utrahu, kawaambia tupeni nyie, antum nyinyi, ma ladaikum, hicho mlichokuwa nacho, awala, nyie ndio wa mwanzo, anzeni. Fatarahu, basi wakatupa, fatarahu, wakatupa ma indahum, yale waliokuwa nayo. Fa idha hibaluhum, tahamaki kamba zao walizokuja nazo, wa asiyuhum, na fimbo zao, lati tarahuha, ambazo wamezirusha pale, yukhayalu ila Musa, ikawa inamdanganyikia Musa, anaona min sihrihim, kutokana na uchawi wa aona annaha tasa, annaha saabin, ni nyoka, vinyoka, tataharaku bisura, vinatembea kwa spidi sana. Kwa hiyo uwanjani sasa ikawa ni kelele, vilio, watoto wanalia, maana nyoka wamejaa katika uwanja mpaka kwenye miguu wanaingia. Basi faaujasa fi nafsihi khifatan Musa, faaujasa, ikaingia fi nafsihi, katika nafsi yake Musa, khifata, hofu Musa ikampata. Hapa maulama wanafasiri tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza wanasema kwamba Musa mwenyewe aliogopa na yeye mwenyewe, maana sio jambo la maskhara. Ibakia akawa anajikaza tu, we nyoka waliomwagwa pale shekhe, sio maskhara. Ikawa vinapenya kwa mpigo, watu wanalia, wanakimbia wengine. Tafsiri moja wanasema hii hofu Musa mwenyewe pia alianza kuogopa, na tuliona huko nyuma kwamba woga alikuwa yeye anaotokea zamani. Lakini tafsiri nyingine wakasema fa aujasa fi nafsihi khifata Musa, iliingia katika nafsi yake hofu Musa, si hofu ya kuogopa wale wanga na nyoka, la, ilikuwa hofu yake aliwahofia wale watu walioko pale, kwamba kutokana na uchawi ulivyofanywa watu tayari weshaogopa, wengine wakimbia. Alikuwa anaogopea kwamba hawa watakuja kuamini uchawi halafu wafitinike. Kwa hiyo hofu aliyokuwa nayo ni hofu ya wale watu kuamini kwamba hawa ndio babu kubwa na Firauna ndio Mungu kweli. Kutokana kile kilichofanyika pale kwamba watu wengeamini tu, akaogopa kwamba watakuja kumuamini kabla yeye hajafanya la kwake, watakuja kuondoka, bwana we hana lolote huyo bwana, vitu ndio hivyo. Watu wakashika njia wakaondoka zao. Hili ndio aliliogopea kabla hajafanya yeye la kwake. Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, kukaingia katika nafsi yake hofu Musa kwake, akaangalia hofu. Anasema kala fa asarra Musa fi nafsihi alkhawf, ikapenya kwa Musa katika nafsi yake ile hofu, mimma sanau, kutokana na kile walichokifanya. Fa asarra, ikaingia au akaficha Musa fi nafsihi, akaificha nafsini mwake hofu, hakujionyesha kwamba hapa sasa na mimi nishaogopa, lakini akawa tayari hofu ishaingia, lakini aliificha. Fa asarra Musa fi nafsi, akaficha Musa kwenye nafsi yake alkhawf, hofu, mimma sanau, kutokana na kile walichokitenda wachawi. Qulna, tukasema, Allah anasema kumwambia Musa, la takhafu, usiogope baba. Iwe ndiyo unaogopa kwa sababu ya kilichofanywa, iwe ndiyo unaogopa kuogopea kwamba watu watafitinika, usiogope, yote hayo hayatakuwa. Innaka antal a'la, hakika wewe, innaka, hakika wewe, anta, wewe, a'la, ndiyo utakuwa mshindi kwenye hili. Kwa hiyo ondoa hofu, ondoa wasiwasi kabisa. Ikiwa unaogopea watu watakuja kuamini huu uchawi, hawatoamini kwa sababu wewe utapindua huo uchawi wao. Qulna la takhaf, tukasema kumwambia Musa usihofu, usiogope lolote. Innaka, hakika wewe, antal a'la, wewe ndiyo mshindi, utakuwa juu nambari moja.
Qala Allahu li Musa, akasema Allah kumwambia Musa alayhi salam, mutma'innan iyahu, hali ya kumpa utulivu, kumtuliza asipaparike Musa. Kamwambia la takhaf, usiogope, mimma khuyila ilaika, kutokana haya yaliyodanganywa kwako, haya uliyofanyiwa, mazingara yaliyofanywa kwako, usiogope haya. Innaka, hakika wewe ya Musa, ewe Musa, antal musta'li alayhi, wewe ndio utakuwa juu yao, bil ghalaba, kwa ushindi wa nasri na nusra utaipata tu. Qala Allahu li Musa, akasema Allah kumwambia Musa alayhi salam, mutma'innan iyahu, hali ya kumtuliza, kumpa utulivu Musa. Akamwambia la takhaf, usiogope, mimma khuyila ilaika, kutokana haya yaliyodanganywa kwako, kuona manyoka mengi yatembea, haya asikutishe haya. Innaka ya Musa, kwani wewe Musa, antal musta'li alaihim, wewe ndiyo utakuwa juu juu yao, utakuwa ni mwenye kuwashinda, bil ghalaba, utakuwa juu kwa kuwashinda, wa nasri, na kupata nusra. Na hii jamani, haambiwi Musa tu, na mie na wewe tuambiwa hivi kwamba popote utakapokwenda, ikiwa kutatokezea mambo ya uchawi yakawa yanaelekezwa kwako, basi ondoa hofu, kama tulivyoona kule nyuma kwamba milango ambayo wanaitumia wanga ni nini? Katika milango wanaotumia minne, mkubwa ni mlango wa hofu. Ondoa hofu, madhali wewe utakuwa uko sahihi, umekamatana na nguzo ya Allah subhanahu, hakuna mwanga atakushinda. Ila kuna wakati mamwanga akifanywa, unaweza tu hofu ikaingia. Maana kama Musa kapata hofu, mie na wewe shekhe mimbabi aula. Lakini pamoja na yote hayo, wewe unatakiwa ondoa hofu, tena amini kabisa, sio kuondoa hofu tu, amini kwamba ikiwa wewe umekamata, wewe hufanyi mambo ya kichawi, wewe utashinda tu. Tatizo na wewe sasa, njoo ingie kwenye uchawi, utapigwa na chini. Maana kuna watu wako hivyo kwamba anaona hawa si wananifanyia mimi haya, na anaona ili ashinde naende akafanye mirogorogo, akarogeroge, akafanye uchawi uchawi. Hapo hushindi. Uchawi haupanguliwi kwa uchawi. Uchawi unapanguliwa kwa kumtegemea Allah, kwa kutengeneza, kwa kufuata amri za Allah. Madhali wewe unachokifanya uko sahihi, ndiyo yale Allah aliyokuamrisha, hatokushinda mwanga. Ila shida utapata, hutoshinda kilaini laini. Bwana Musa hakushinda kilaini laini kiasi kama hicho. Maana kitu kama hicho unaamua mpaka hofu imeingia, unaweza ukaja ukakimbia uwanjani hapo, kaonekana ustazi vipi sasa huyu. Kuna kitabu kimoja nilisoma, ni maarufu tu katika vitabu vya ruqya, naitwa Sarimul Battar. Mle kaeka mifano mengi sana, aonyesha mfano. Kuna kijiji, katika kijiji kimoja huko kwao, yule mchungaji ni Misri. Kulikuwa katika kijiji moja kuna mwanga, kwa kwetu tunaita ndo mzee wa mtaa. Huyo mwanga mpaka alikuwa mzee wa mtaa, yani kesharitadi, yani kama vile Firauna alivyokuwa na yeye alikuwa keshakuwa kama hivyo, kasoro hajajiita Mungu tu, kwa sababu ilikuwa kwenye mtaa ule yoyote atakayefanya jambo lazima aende kwake akatoe taarifa. Hukwenda kumwambia hilo jambo, shekhe, utachezea tu vimwanga tu wewe. Sijui umekwenda kuoa, hujaenda kumwambia na ukampelekea kidogo na chochote kile, ukanamwambia mzee, mie mwezi fulani nakutarajia kufunga ndoa na huu ubani wako, shekhe, mtihani hiyo ndoa haitokuwa, na ikiwa shekhe umeme utazimwa. Simshanifahamu? Utatafuta mafundi wa kuunganisha huo umeme, watakosekana. Kile watakavyounganisha itakuwa voltage hazitoshi, hazitatosha. Sasa kukatokezea kijana muwahid kweli kweli, mpwekeshaji wa Allah, yeye ikawa anapiga madongo kweli kweli katika kupiga ushirikina, yani kuupiga vita ushirikina, anasimama misikiti mbalimbali anapiga ushirikina. Yule mzee akawa ana kisasi naye, na alikuwa hajaoa yule kijana. Akisimama yeye anapiga vita yale mambo.
Yule mzee akawa anamsubiri na yeye iko siku ifike. Ikafika siku kijana akakaribia kuoa, na yeye akaona shughuli mimi kwa nilivyokuwa ninavyopiga vita haya mambo. Alikuwa anajua kwamba mimi kama yule mzee huwa anawafanyia watu, basi kama anafanyia watu kwa 100%, mimi ataongeza 200. Kwa hiyo kabla hajaoa alikwenda kwa shekhe yule aliyetunga kitabu cha Sarmatari na inaitwa Abdul Salam Abdullah Mabali, sio kama sikosei. Akamwendea akamwambia, shekhe, mtaani kwetu kuna 1 2 3, akamuelezea. Na mimi ndiyo muhanga mkubwa wa hayo, kwa sababu napiga vita kiasi ambacho najua huyo mzee anatani na mimi sana. Kwa hiyo najua atanifanyia kweli kweli, na mwezi fulani naoa, wanipa ushauri gani? Akamwambia, ukitaka basi utaoa salama, lakini utekeleze masharti haya. Sharti la kwanza ile kwamba sharti la kwanza katangaze, yule mzee kamtangazie, kamwambie shekhe, we mzee, mie mwezi fulani tarehe fulani naoa, wala usifanye yale wanayofanya watu, sijui wampe nini, usifanye, we mpe taarifa sasa, kamwambie kwamba mie naoa siku fulani. Maana yake kama una la kufanya vipi, fanya. Yule kijana akaenda akafanya vile, akarudi kwa shekhe, shekhe akamuelekeza dua za kufanya. Watu mtaani wanamsubiria kwa hamu, wanajua litatokea la kutokea. Kaoa salama kabisa, hawakusikia lolote. Kijana anaendelea na kuzaa watoto wake. Tuko pamoja eh? Kwa sababu gani? Kwa sababu unatakiwa uwe na hofu umeiondosha, halafu kuwa na yakini ya kwamba mimi ndiyo nitashinda. Siku zote inapotokea mechi kati ya mwanga na mwingine asiyekuwa mwanga, huyu asiyekuwa mwanga sharti tu awe asimuharibie Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa na yakini kwamba utashinda. Hata ukiambiwa bwana we ushauzwa, sijui mzee wako kakuuza, sijui nani kakuuza, basi we kamatana na Allah tena, waambie sasa atarejesha pesa za watu huyo, au ataondoka yeye kwa yakini. Lakini usiseme haya alafu ikawa wewe unamharibia Allah. Nikisema mwanielewa eh? Yaani ikawa wewe pengine ibada huna, lakini wajifanya mbabe wewe, mambo ya adhkari hauna. Utakulaza chali. Ondoa hofu, kamatana na nguzo ya Allah subhanahu, uone atakavyodhalilika. Kwa hiyo Musa anaambiwa na Allah kwa kutulizwa, anaambiwa la takhaf, siogope, innaka antal a'la, wewe ndiye mshindi. Kwa sababu uko na Allah. Unapokuwa na Allah, huyu yuko na shetani Ibilisi. Hivi kweli mechi ya Ibilisi na Allah, kweli Allah atapigwa bao kweli? Hawezi kufungwa hata siku moja. Hawezi kufungwa hata huku waingie nani watakaoingia kusaidia. Allah hawezi kushindwa hata siku moja. Tutaona mbele hiyo inshallah, ila usijiharibu. Narudia tena, ukaanza na wewe kwenda kutafuta vipumbavu, vitu vya ajabu, vitu vya ajabu ajabu, na wewe mara umekwenda kuchukua hichi kinyakamnini, umekwenda kuchukua kitunguri, na wewe wafanya hivi. Sasa hapo utagaragazishwa, kwa sababu Allah atakuwa kakuacha mkono. Kiachwa mkono utashindwa tu. Nakumbuka wenzangu kwenye safari yetu hii ya mujahidini ya muhajirina, nakumbuka shehe, ulifanywa mengi sana eh? Lakini nikawa mimi nawaambia watu, jamani yetu kamatane na nini, tuko mpaka leo hapa. Lakini yalifanywa mengi ya kufanywa, na kuna watu mpaka karibuni wamekuja kujisifia kwamba tulifanya mengi, lakini ni kwa sababu sisi hatukwenda kule walikokwenda wao. Sisi tulikamatana kunuti hapo, makumbuka siku 40 tulikamatana na kukunuti hapo, twamlilia Allah subhanahu wa ta'ala, ndio wakuliliwa tu basi. Tukamwambia wa alqi ma fi yaminika, Hebu dondosha hicho kilichoko mkononi mwako mwa kulia, ndio ile fimbo ile, na tunaikumbuka kule mambwanga yake, ina mambwanga ya ajabu naye. Kule tuliona alipotupa kule kitu kwa haraka sana kimekwenda kule, piga mti chini, kula mti, piga jiwe, ng'oa jiwe, kula. Sasa hawa wataka shida, watapata shida. Huyu jamaa akidondoka hapa, vishindo vyake ndo kama hivyo. Akaambiwa wa alqi ma fi yaminika, dondosha hicho kilichoko kwenye mkono wako wa kulia, yani fimbo yako, hebu dondosha. Ukidondosha kitachotokea talkafu ma sanau, kitameza yote walioyatengeneza. Hizo takataka zilizojaa uwanjani hizo, huyu ni manispaa atapakia vyote aondoshe. Talkafu ma sanau, atameza vyote walivyotengeneza. Wameleta vyakula tu, vyakula huyu. Innama, kwani hakika si vinginevyo Musa, vyovyote watu wafikiriavo sivyo. Innama adatu hasrin wa qasr, hakika si vinginevyo. Sanau, hivi ni vituko tu, ni vitengenezo tu, kaidi za vituko, sairi vya wanga, si lolote chochote. Innama, hakika si vinginevyo Musa, sanau, hivi ni vitengenezo, ni vitendo, kaidi ya vitimbi, sahiri vya wanga tu wanakufanyia vitimbi. Na kawaida, wala yuflihu sahiru, hawezi kufanikiwa mwanga, haithu ata, popote endapo mwanga hafanikiwi. Ndio maana tukasema we kuwa na imani, jiaminishe sana kwamba hawezi kunishinda. Lakini sasa ukamatane na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hakushindi kwa sababu mwanga hafanikiwi. Ukikuta pahala kafanikiwa mawili, aidha Allah kakusudia kufanya mtihani, au wewe mwenyewe uliharibu pahala, ndio basi, na hivyo tu. Lakini Allah maneno yake ni ya kweli, hasemi uongo. Akisema mwanga hafanikiwi popote endapo, hafanikiwi, hafanikiwi. Si kufanikiwa kwenye matendo yake na makusudio yake, hakuna mafanikio, wala si kufanikiwa katika dunia mpaka kimaisha. Hakuna watu wenye maisha mabaya kuliko wao wanga. Kuna kipindi kimoja tulikuwa na ziara ya kidini, tukaenda katika, tulizunguruka bara huku, tukaenda halafu Pemba, tukaenda mtaa mmoja, si usemi, pengine kuna mtu ni baba yake au ni kwao, lakini tulikwenda sehemu moja tukamkuta mzee, wale wenyeji wakatuambia kuna mzee yuko kwenye nyumba peke yake, ana maisha mabaya, manake anajinyea, anajisaidia na wakumsafisha hana. Tukaambiwa huyu mtu, tukauliza kwani hana watoto? Tukaambiwa huyu alizaa watoto wengi, tena walikuwa makazini, serikalini, wengine walikuwa maafisa afisa, lakini kaondoa mmoja mmoja mpaka kamaliza. Sasa watoto wa ndugu na nani wamesema na sisi vipi? Atajijua mwenyewe. Tumefahamiana? Si alikuwa nao kawaondoa ondoa mwenyewe kwa kuwapeleka huko. Ndio unakuwa hufanikiwi hata kimaisha. Ewe alo unazaa mtoto wako aje akusaidia, si binadamu, sio waungu. Binadamu siku zote anatakiwa aowe ili apate watoto waje wamsaidie. We ushapata, Allah akakupa riziki, ati unakwenda kupeleka, unakwenda kujiunga na kazi iliyokuwa haina maana, halafu unakwenda kupeleka mmoja mmoja, halafu tena ushakaa kitako uje utese watoto wenzako. Hata mimi nakuangalia hivi hivi kama nikijua kweli, halafu uniite eti pengine mimi mtoto wa ndugu yako, au sio? Unaniita we ami, njoo. Siji, njoo nisaidie mpeleke chooni. Utatambaa mwenyewe, utakwenda chooni. Sio unafanya upumbavu mwenyewe. Wala yuflihu sahiru haithu ata, mwanga hafanikiwi, hafaulu popote endapo. Lakini hiyo kauli ichukue vizuri, uifanyie kazi, lazima utie takyidi. Hafanikiwi mwanga popote endapo, wewe uwe vizuri. Ukiwa hauko vizuri, watakuhangaisha wanavyotaka, watakuchezea.
Wa alqi ma fi yaminik, tupa kilichoko mkononi mwako mwa kulia. Talkafu ma sanau, itameza vyote vilivyotengenezwa. Innama, kwani si vinginevyo, sanau, hayo ni matengenezo tu, kaidu ya vitimbi, sahiri vya wanga. Wala yuflihu sahiru, na hatofaulu, hafanikiwi mwanga, haithu ata, popote anapokwenda. Watrahil asa, tupa fimbo yako, lati biyadika liyumna, ambayo iko mkononi mwako mwa kulia. Tanqalibu hayatun, itageuka kuwa nyoka. Tabtaliu, atameza masanauhu, hayo walioyatengeneza, minasihiri, katika uchawi. Fama sanauhu, hakuna walichokitengeneza, au fama sanau, hayo waliotengeneza, laisa, si lolote, si chochote, illa kaidan, isipokuwa ni vituko tu hivyo, sihiria vya kichawichawi. Wala yudhfiru sahiru, na hawezi kushinda mwanga, bimatulubi, kupata malengo yake, aina kana, popote awapo. Watrahil asa, tupa fimbo, allati biyadika liyumna, ambayo iko mkononi mwako mwa kulia. Ukiitupa, tankalibu hayya, itageuka kuwa nyoka. Tabtaliu ma sanauhu, itameza yote walioyatengeneza, minasihiri, katika uchawi. Fama sanauhu, hawana walichotengeneza, laisa, au fama sanauhu, hayo waliotengeneza, laisa, si chochote, illa kaida, isipokuwa ni vituko tu vya kichawi. Sihiria ni vituko vya kichawi. Wala yudhfiru sahiru, na hawezi kushinda mwanga, bimatulubi, kupata mafanikio, aina kana, popote pale awapo. Naam. Basi faulqiya saharatu sujada. Na hapa kuna ijazi jamani, biharfi Manake kaambiwa tupa, manake akafanyaje sasa? Akatupa. Alipotupa fimbo ikageuka nini? Nyoka. Ilipogeuka nyoka, ndio sasa anasema faulqiya saharatu, yule nyoka baada ya kugeuka, kuna sentensi nzima kubwa tu hapa Yani Musa akatupa fimbo yake, alipotupa akageuka nyoka, kugeuka nyoka akafanya nyoka mbambwanga yake yale ya kawaida, kwenda huku na huku na kumeza vile vyote, kameza kamaliza vyote. Alipomaliza kumeza, faulqiya saharatu sujada, wanga waliporomoka kumsujudia Allah. Kwa nini wasujudu? Kwa sababu wana elimu ya uchawi. Halafu kuna kitu kimoja hapa tupate faida jamani, kati ya uchawi na kile ambacho si uchawi, au niseme kati ya haki na batili, tofauti yake ni kitu kidogo sana. Au niseme kati ya shirki na ile ambayo na tauhidi, kati ya shirki na tauhidi tofauti ni kitu kidogo sana, tena ni kitu cha siri, ndio kinatofautisha baina ya uchawi au baina ya shirki na nini na tauhidi. Hapa ukiangalia wachawi walikuja na fimbo, si ndio? Wakarusha zikawa nini? Nyoka. Musa naye kaja na fimbo pia, naye karusha, imekuwa nyoka vile vile. Lakini hawa kitendo chao wao kikawa ni nini? Ni cha kichawi, na wao ni wachawi. Lakini Musa kitendo chake si mchawi, na wala aliyofanya si uchawi. Wakati vitendo vya fanana, hawa fimbo na huyu fimbo, huyu wao wamegeuka nyoka, huyu hakugeuka simba. Hawa nyoka na huyu nyoka, lakini hawa nyoka wa huyu wakaitwa ni uchawi, tufahamiana, na ni ushirikina. Lakini kitendo cha Musa katupa fimbo vile vile na ikageuka nyoka, yeye si mchawi wala si mshirikina. Twaelewana? Tofauti nini? Al-i'timad. Tofauti ni mategemezi, ndio anatofautisha baina ya tauhidi na shirki. Mategemezi, huyu kafanya lile lile na huyu kafanya lile lile, lakini huyu kategemeza wapi na huyu kategemeza wapi? Hawa walitegemeza wakasema biizzati firauna inna nahnu alghalibun.
Kwa nguvu za Firauna sisi leo ni washindi. Hapa ndio pamekuwa pameingia batili, kwa sababu wametegemeza tendo lao kwa kiumbe. Tunaelewana eh? Ndio maana likawa batili na ni shirki na ni uchawi, kwa sababu biizzati Firauna. Lakini Musa alayhi salam yeye hajatupa biizzati Firauna, yeye biizzati llah. Kategemea wapi? Kwa nguvu za Allah. Kwa hiyo mategemezi tu kwamba huyu kategemeza kwa Allah, huyu kategemeza kwa kiumbe, basi hili la huyu litakuwa ni shirki, la huyu halitakuwa shirki, tendo lile lile. Hapa tunatakiwa tuchukue darsa muhimu sana kwamba awezekana mtu kwenye kitu kile kile, basi mwingine akafanya shirki, mwingine asifanye nini? Shirki. Huyu kaumwa na kichwa na huyu kaumwa na kichwa, tuko pamoja? Wamekwenda dukani wote wamenunua panadoli, huyu kanunua panadoli na kanunua panadoli. Anakula panadoli huyu akiamini kwamba panadoli ndiyo itaponyesha, ina nguvu na itaponyesha na ndiyo yenye kuponyesha. Huyu atakuwa katumia panadoli lakini kafanya ushirikina, na ile panadoli yake itakuwa ndiyo aliyofanyia shiriki, kumshirikisha na nani? Allah. Lakini yule mwingine katumia panadoli akiamini kwamba panadoli si yenye kuponyesha, mponyeshaji ni Allah subhanahu wa ta'ala, na akaila panadoli kwa kumtegemea Allah kwamba Allah, naomba nipe shufaa kwa sababu ya panadoli hii. Tuelewana? Huyu atakuwa hajafanya nini? Shirki. Tunakwenda faulqiya saharatu sujada, wakaporomoka wanga kusujudu, kumsujudia Allah. Tena kalu, wakasema kwa kinywa kipana, amanna bi rabbi Haruna wa Musa, tumemuamini Mungu wa Musa na wa Haruna na Musa. Wanatamka hadhara nzima. Ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema asbahu sahira wa amsa shuhada. Asubuhi wanakuja kwenye dibeti ni wanga, jioni wamekuwa mashahidi. Walipoona kwa nini wakamsujudia Allah wakasema tumeamini, ni kwa sababu wana elimu. Elimu gani walionayo? Ya uchawi. Elimu ni elimu jamani, kwa sababu wanajua wao kwamba hichi alichokifanya Musa si uchawi, kwa sababu uchawi wao wanaujua, na ndiyo lengo la kuja kusomeshwa uchawi duniani ni hilo. Lengo la Allah kuja kuwatuma malaika wale Bibabila, Haruta wa Marut, walikuja kufundisha kwa kutumwa na Allah. Lengo ni hilo, kwamba watu waweze kutofautisha baina ya uchawi na kisichokuwa uchawi. Nafahamika kule katika suratu Bakara Allah anasema wattabau ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra. Anasema wamefuata watu yale walioyasoma mashetani katika zama za Nabii Suleiman, lakini Suleimani hahusiki, hajakufuru, lakini mashetani ndiyo waliokufuru kwa sababu yuallimuna an-nasa sihra, wanawafunza watu nini? Uchawi. Kwa hiyo watu wajifunza uchawi kupitia mashetani, lakini wama unzila ala almalakaini, pia watu pia wakajifunza na uchawi ambao ulishushwa kwa malaika wawili Bibabila katika mji wa Babylon Iraki, Haruta wa Maruta ndo malaika wenyewe. Na hawa walikuwa ma yuallimani min ahadi, hawamfundishi yoyote hata yakula, mpaka kwanza wampe darasa. Wampe darasa, wambe jamani, innama nahnu fitna, sisi tumeletwa kukutahinini nyinyi. Kwa hiyo unakufundisha ili utofautishe tu baina ya uchawi na mambo mengine, kwa sababu kulitokeza watu zama zile walikuwa wanajitia utume, wanasema wao ni mitume, halafu wanafanya miujiza, wanafanya uchawi, wasema ndio miujiza wenye wao. Antu anajidai mie mtume, Akiambiwa haya, mtume ana miujiza, tupe miujiza, afanya uchawi, kumbe ndiyo miujiza wake, aonesha watu kwamba ndo kumbe kafanya uchawi. Watu wanaamini kwa sababu hawajui baina ya uchawi na miujiza. Kwa wakaambiwa tukifundisheni, tumekuja, huu ni mtihani kwenu pia, tumeletwa tukufundisheni, lakini ni mtihani pia kwenu. Fala takfu, usije kufuru kwamba ushajua ukenda ukawa kwangia watu. Wewe ufundishe ujue, ili uweze kutofautisha tu kwamba mtu akija kifanya uchawi ujue huyu mwangu, na mtu akifanya miujiza au makarama ujue huyu kafanya makarama. Fala takfur, usije ukakufuru. Ai fala tafalu sihra binnasi, yani musije kuwafanyia watu uchawi. Twaelewana? Ndiyo lengo. Kwa hiyo lengo hili hawa walikwenda kinyume sana, walikuwa ni wanga totali, lakini kwa sababu walikuwa waujua uchawi, basi Musa alichokifanya waliweza kutofautisha, wakajua kwamba Musa alichokifanya si kitendo cha kichawi, kwa sababu wao uchawi waujua miguu na kichwa, waujua mbele nyuma, kulia kushoto, waujua vizuri kabisa. Kwa hiyo walichokiona pale wakajua huu si uchawi, ilibidi waporomoke kwa kutubia kwamba walijiona ni wakosefu wakubwa sana, kwamba kumbe sisi tumekuja kushindana na Allah, tulikuja hapa kumbe kutaka kuifunika haki ya Allah. Waliogopa pamoja na uchawi walionao, ilibidi waporomoke watubie kwa Mola wao. Wale ambao hawana elimu ya uchawi, tutaona walibakia na maneno gani? Walibakia na ubatili yao pale pale. Akasema amanna bi rabbi Haruna wa Musa, tumeamini kumuamini Mola wa Haruna na Musa. Na Allah subhanahu wa ta'ala, Ibn Abbas anasimulia anasema, kwa sababu ni jambo kubwa jamani, hakuna toba kubwa kuliko kutubia uchawi. Wewe ushakumwona mchawi atubia? Kawaida hakuna kustaafu kwenye hiyo kazi bwana. Hakuna kustaafu, kwa sababu ukisema wastaafu we unaondoka tu. Tuko pamoja? Hakuna kustaafu bwana. Wala asije akakudanganya mtu ukaambiwa si kuna mtu alikuwa mwanga katoka, weye. Au ukitoka we na we unaondoka. Hawakubali hata siku moja. Yaani we ushakwenda kufeli mambo yao, ulikuwa kule alafu tena yani utoke tu staafu hivi hivi. Hakuna kustaafu. Uwe ushajikubalisha kwamba mimi nastaafu lakini najua naondoka, na utubie kweli kweli. Allah kwa kulijua hili, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema pale walipotubia wakasujudu kwenye sijida, Allah aliwaonesha makazi yao peponi. Ili kuwafanya waweze kuhimili shida yoyote ambayo itawakumba, ambao wanajua itawakumba, kwa sababu wanajua usalama hakuna. Ukubali tu kwamba mie leo nafanyaje, naondoka. Sasa ili aondoke katika msimamo ule, lazima Allah aliwaonyesha makazi yao, kwa sababu si maskhara. Unaweza ukakumbana na vimbwanga huku ukaja ukasema natubia, ukatubia kwa wanga, sio kwa Allah. Ukaja ukatubia kwa wanga, jamani, basi naomba samahani, narejea kule kule, sameheni. Allah aliwaonyesha makazi yao wakiwa kwenye sijida usudi, makazi yao ambayo watakwenda kuishi peponi. Kwa hiyo wakazidi ithbati nzuri sana, wakasema amanna bi rabbi Haruna wa Musa, tumemuamini Mungu wa Haruna na Musa, sio wewe Firauna. Yaani jamaa aibu, kenda kuchukua wanga waje wamtetee, leo wamegeuka wamekuwa ni askari wa Musa pale pale. Kwa hiyo yeye hana wasaidizi tena. Hiyo ni aibu, fabuhita, ni fedheha kubwa. Lakini ndio watawala, hawaachi vimbwanga vyao vya vitisho. Naam,
Mwalimu,
swali tuweke mwisho inshallah, kama ni swali
swali au swali
basi liweke mwisho, swali mwisho inshallah.
Kama utawasi utasahau liandike. Fa ulqiya saharatu sujada, wakaporomoka wanga kusujudu. Kalu, wakasema amanna bi rabbi Haruna wa Musa, tumemuamini Mungu wa Musa wa Haruna na Musa. Anasema qala Firaun, ndio hapa alifasiri aya mbili pamoja jamani. Hii aya alishaisherehesha, hii tulioisoma mwanzo. Fataraha Musa asahu fanqalabat hayya wabtala'at ma sanaa, au hatujaisoma hii. Fataraha Musa asahu, kwa hiyo Musa akatupa fimbo yake, fanqalabat hayya, ikageuka kuwa nyoka, wabtalaat, na ikameza ma sanaahu sahara, kile walichokifanya walichokitengeneza wanga, nyoka yule akameza vyote. Fasajada saharatu lillahi, wakasujudu wanga kumsujudia Allah. Lamma alimu, pale walipofahamu wakajua, annama inda Musa, kwamba yale yaliyoko kwa Musa laisa sihra, si uchawi, innama huwa min indillah, kwamba ile itoka kwa Allah. Qalu, wakasema amanna bi rabbi Musa wa Haruna, tumeamini Mola wa Musa na Haruna. Rabbi jami'il makhluqati, yani Mola wa viumbe wote, tumemuamini huyo sisi, kwa sababu weshaona kwamba hichi si kitendo cha kichawi, wao uchawi wa ujua. Fatarha Musa asahu, akatupa Musa fimbo yake, fanqalabat hayya, ikageuka nyoka. Wabtalaat ma sanaahu as-sahara, ikameza yale yaliyoundwa na kutengenezwa na wanga. Fasajada as-saharatu lillahi, wanga wakamsujudia Allah. Lamma alimu, pale walipofahamu, anna ma inda Musa, ya kwamba kilichoko kwa Musa laisa sihra, si uchawi, innama huwa min indillah, wakajua kwamba kile kinatoka kwa Allah. Kama ni mwanga asingetushinda huyu. Kalu, wakasema amanna bi rabbi Musa wa Haruna, tumemuamini Mola wa Musa na Haruna. Rabbu jami'il makhluqati, yani Mola wa viumbe wote. Jamaa kapanda wazimu. Yule jamaa yuko uwanjani Yuko uwanjani, tukanyanyuka hivi. Si unajua anakuwa anabembea yule. Kesha meza kila kitu anabembea pale. Jamaa akapanda wazimu. Kala Firauna akasema amantu lahu. Hii alifanya kutaka kuwazigiza wale watu wasijiamini na wao. Akasema mnamuamini Musa kabla an adhana lakum, kabla sija kuruhusuni nyinyi mlitakuwa. Manake Firauna alikuwa na ajabu, yani kawatawala watu miili yao mpaka nyoyo zao alitaka kuzitawala, kwamba mtu hawezi kuamini lolote mpaka akaombe ruhusa. Ende akaombe ruhusa, aombe akubaliwe kwamba hilo kubali. Sasa wamekubali jambo hawajapewa ruhusa, na wasema amantu lahu, munamuamini Musa kabla an adhana lakum, kabla sija kuruhusuni. Sasa kuwapiga changala macho watu wasije na wakaamini, akasema innahu lakabirukum alladhi, huyu yaonekana ni mwalimu wenu kubwa wenu. Katika nyingine asema, akasema dhalika makrun makartumuhu fil madina, mmekaa huko shura mkapanga panga, kumbe ni mwalimu wenu, unaonekana nyewe mmesoma. Yani maneno ambayo mpaka wale waliohudhuria pale wajua huyu jamaa sasa hana la kusema, ili tu watu wasikubali lile, asema huyu ni mwalimu wenu, yaonekana nyie uchawi mmesoma kwake, na kabla ya kuja yaonekana mlikaa mkakutana mkapanga vitimbi kwamba mje hapa mjifanye mashindana naye, halafu kumbe mshindwe ili muwatoe watu. Yani kama vile timu za mpira, wamo humu watu wapenda mipira. Timu ya mpira ikishajiona yeye haingii tena, au sio? Si mshafahamu hilo? Haingii tena kwenye ile mashindano, manake pointi ilizopata hawezi kuingia. Tupo. Na kuna timu nyingine atakacheza nao yahitaji pointi moja au mbili, kunafanyika nini? Si kunafanyika hivi tu, alafu wale wakajifungisha, kwa siku wamefungwa, kumbe wamejifungisha. Kwa hiyo na yeye Firauna alisema kwamba nyinyi mmejifungisha kusudi, Kwa sababu huyu ni mwalimu wenu, inaonekana mwamuheshimu sana. Mlipanga huko kwamba nendeni pale kafanyeni fanyeni vitu, alafu mimi nakushindeni, kazi kwisha. Mmefanya mipango, mtakiona. Innahu lakabirukum, huyu ndiyo mkubwa wenu wa uchawi. Yani Musa sasa kawa bonge la mchawi, kawa ndo bosi la uchawi. Alladhi allamakum sihra, huyu ndo alokufundisheni uchawi nyinyi. Kwa mmekuja kufanya fanya mipango hapa, mmekubaliana muje mfanye hivi. Kwa hiyo fala uqatti'anna aydiyakum, takiona na kukateni mikono yenu, wa arjulakum, na miguu yenu, min khilafi, tofauti, kikata mkono wa kulia mguu wa kushoto. Wala usallibannakum, na nitakusulubuni, fi judhu'i nakhli, kwenye vigogo vya mitende. Hapo sasa wala taalamunna, ndiyo mtajua, ayuna ashaddu adhaba, ni yupi katika sisi, yani mimi au Mungu wa Musa, ashaddu adhaba, mwenye adhabu kali zaidi, wa abka, yani yenye kubakia, mtajua hapo. Na jamaa alitekeleza kweli, alifanya hilo jambo. Ndio maana kwa mujibu wa Sayyidina Ibn Abbas anasema asbahu sahira wa amsa shuhada, asubuhi walikuwa ni wanga, jioni imefika ni mashahidi, walikufa mashahidi kwa kuuliwa na Farao. Jamaa alitekeleza, hataki maskhara hata kidogo, hataki maskhara, katekeleza lile ambalo aliloliazimia pale, sema na kukateni, kakata kweli, alafu kasulubu wote. Anasema nataka nikuonyesheni Mungu yupi mwenye adhabu kali na yenye kubakia, mimi au huyo wa Musa na Haruna wake. Qala adhantum lahu amantum lahu, kasema mnamuamini Musa, kabla an adhana lakum, kabla sijakupeni idhini. Innahu, hakika Musa yaonekana, lakabirukum alladhi, ndiyo mkubwa wenu ambaye allamakum sihra, kakufundisheni nyinyi, mmesoma kwake uchawi. Kwa hiyo hapa sasa kinachotokea hapa kwa fadhiha mlionifanyia, fala uqati'anna aydiyakum, mimi nimekula hasara, nikutafuteni mmekuteni kwa gharama huko, na kata nitakata mikono yenu, wa arjulakum, na miguu yenu, min khilafi, tofauti tofauti, alafu wala usallibannakum fi judhu'i nakhli, na kusulubuni kwenye vigogo vya mitende, wala taalamunna, hapo ndio mtajua, ayuna, ni yupi katika sisi Mungu wa Musa na mimi, ashaddu adhaba, mwenye adhabu kali zaidi, wa abka, na adhabu endelevu. We yako endelevu bwana. Kala Firaun, akasema Firauna munkiran ala sahara, akiwakemea wanga wake, au munkira, akikataa kabisa, ala sahara, kuwakatalia wanga, imanuhum, zile imani zao walizoamini, wa mutawaidan, na katika hali ya kuwatishia amani, kuwakemea. Akasema hal amantum bi Musa, mnamuamini Musa, kabla an adhana lakum bidhalika, kabla sijakuruhusuni kwa hilo. Inna Musa, hakika Musa, lahuwa raisukum, ndiyo kiongozi wenu yaonekana. Ayuha sahara, enyi wanga, inaonekana Musa ndiyo wenu, alladhi allamakum sihra, ambaye kakufundisheni uchawi. Fala uqati'anna min kulli wahidi, nitamkata kila mmoja, minkum, miongoni mwenu, rijlan, mguu mmoja, wa yadan, na mkono, mukhalifan, tena tofauti, baina jihataihima, kati ya pembe zake mbili, kata huku na kata huku. Wala usallibanna abdanakum, na nitaisulubu miili yenu, ala judhu'i nakhli, kwenye vigogo vya mitende, hata tamutu, mpaka mjifie huko. Watakunu ibra, ili iwe ni mazingatio, iwe funzo, lighairikum, kwa wengine wasiokuwa nyinyi. Wala taalamuna, na mtajua, inda dhalika, wakati huo, ayuna aqwa adhaba, ni nani mwenye adhabu kali zaidi, wa adwamu, na yenye kudumu, ana mimi au Rabbu Musa, au Mungu wa Musa, mtajua hapo. Kala Firauna, akasema Firauna munkiran, hali ya kukataa, ala sahara, kuwakatalia wanga, imanuhum, imani zao, wa mutawaidan, na katika hali ya kuwatisha na kuwakemea. Hal amantum bi Musa, hivi mnakwenda kumwamini Musa, kabla an adhana lakum bidhalika, kabla sijakuruhusuni, yani anawacha kwa maana wengine pale wasijiamini, kabla sijakuruhusuni kufanya hilo. Inna Musa, hakika Musa, lahu wa raisukum, Ndiyo kiongozi wenu inaonekana, ayuha sahara, yenye wanga, alladhi allamakum sihra, ambaye kakufundisheni uchawi. Fala uqatti'anna min kulli wahidi, nitakata kwa kila mmoja, minkum, miongoni mwenu, rijlan wa yada, mtakata mguu mmoja na mkono mmoja, mukhalifan, tofauti baina ajhitahima, kati ya pande zake mbili, nikikata mkono huku na kata mguu pande mwingine. Wala usallibanna abdanakum, nitasulubu miili yenu, ala judhu'i nakhli, kwenye vigogo vya mitende, hata tamutu, mpaka mjifie mbali huko. Watakunu ibra, na iwe ni funzo, lighairikum, kwa wasiokuwa nyinyi. Wala taalamunna inda dhalika, mutajua wakati huo, ayuna aqwa adhaba, ni yupi mwenye adhabu kali, wa adwamu, na yenye kudumu, ana mimi au Rabbu Musa, au Mungu wa Musa, mtajua hapo. Qalu, wanga wakajibu tu, lan nu'thiraka, bwana mkubwa, hatukuchagui wewe. Maana hapa umetupa tuchague, si ndio? Kwamba we ni Mungu una adhabu kali, utatuadhibu sana, na kuna Mungu mwingine wa Musa ambaye tushaona mambo yake. Sasa unatukemea hivi kwamba tuathirike na maneno yako, tuseme bwana mkubwa tumekoma, twakufuata wewe. Lan nu'thiraka, sisi hatuathiriki na wewe, kwa maana hatukuchagui kukufuata, tumekukataa, tumekukataa. Ulituburuza ulikotuburuza. Hapa lan nu'thiraka, hatuwezi kukuchagua wewe tukakufata wewe, ala ma jaana, kutokana na haya yaliyotujia. Tushatujiwa ubainifu, tushaona, yaani tukuchagua tukufata, hata hatufanyi hicho kitu. Lan nu'thiraka ala ma jaana, ala ma jaana, hatuwezi sisi kuathirika na kukuchagua wewe juu ya hichi ambacho kimetujia, ushahidi tumeupata, ushatujia kwamba wewe sio Mungu na yuko Mungu kweli. Min albayinati, katika ubainifu. Walladhi fatarana, hapa maulama wamefasiri aina mbili. Wengine wakasema hii ni atfu bayani, imekuja kuatifiwa kwa kuweka wazi, kwa maana hatukuchagui wewe ala ma jaana, kwa haya ambayo yeshatujia, min albayinati. Walladhi fatarana, na vile vile hatuwezi kukuchagua wewe kutokana na yule ambaye katuumba, tumuache yeye tukufate wewe, hatukuchagui. Atfu bayani. Wengine wakasema hii ni kasam, ni kiapo. Yani walisema lan nu'thiraka ala ma jaana min alhaqi, hatukuchagui wewe kwa hichi ambacho kimeshatujia, min albayinati, katika bayani tushaona wazi, hatuwezi kukuchagua. Walladhi fatarana, twaapa na yule aliyetuumba sisi kwamba hatuwezi kukuchagua wewe. Na kama ndio umetuuliza kwamba tutajua nani mwenye adhabu kali ya kubakia, tutakujibu hivi: faqdi ma anta qadhi, amua utakaloamua, hatukuchagui tena wewe. Utakata mikono, sio utakata miguu, ndio watutisha sana manake. Na hawa kweli wametubia, eh? Kweli kweli. Hatisha wewe wakubali hivyo? Yaani wewe bonge la mwanga hapo hatuopishe mbali, eh? Alafu jamaa atakakukata mikono na miguu vipi? Tihani, eh? Mara wasema vimwanga vangu si ninavyo hapa hapa, sija si wamekuja navyo pale pale. Au sio? Sema utaka tukata miguu, ngoja tuanze wewe ya kwako. Lakini weshatubia hawezi kufanya mambo ya kichawi. Wakamwambia tufaqdhi ma anta qadhi. Maana kuna kisa kimoja, lakini sadiki ukipenda, lakini kina ibra, eh? Sio kwa kitabu gani? Ni kisa tu. Nasemekana kuna siku kuna mzee mmoja katika hao wangawanga hao alifanya makosa katika mji, ikabidi wakatumwa askari wakamkamate. Msiniulize mji gani, eh? Ni katika ibra. Walipotumwa wakamkamata, wamekwenda kwake, wakaambiwa mzee kaenda kondeni. Kondeni wapi? Wakafahamishwa. Walipokwenda mzee analima. Mzee, tumekuja bwana hapa, uko chini ya ulinzi, tunataka sisi ni askari, tunataka utufate, tii sheria pasi na kushurutishwa. Akaambia sawa, lakini kwanza kuleni madafu. Minazi akaunamisha mnazi ukainama, kuleni madafu kwanza alafu taondoka. Mnazi umeinama, basi kuleni madafu kwanza tule, tunaondoka. Shehe, unafanyaje? Anasema la, huyo mzee mtihani. Wewe hata kama ni askari hapo wamchukue, mwambie mzee basi bwana. Sasa hawa wanatishiwa watauawa, Walikuwa na uwezo wa kichawichawi na wao kumuonyesha Firauna kabla hajafanya la kwake, lakini hawawezi tena kufanya mambo ya nini ya kichawi. Weshatubia, weshaona kwamba huku tunakotoka siko, wametubia kweli. Wanamwambia faqdhi ma anta qadhi, amua bwana utakachoamua, utakachotuamulia wewe tuamulie tu, inama si vinginevyo, hakuna vingine. Takdhi fil hayati dunia, we maamuzi yako ni hapa duniani tu. Tukitoka hapa we huna maamuzi. We hapa duniani sawa, watasema kamata huyo, kata mguu, watu watatekeleza, lakini amri yako inatekelezeka hapa wewe duniani tu, muda ambao wewe uko katika mamlaka. Takdhi fil hayati dunia, we utaamua na kuhukumu kile katika maisha ya dunia tu ndio unapitisha ya kwako. Hadhi alhayati dunia. Qalu lan nu'thiraka, wakasema sisi hatuathiriki na wewe kukuchagua wewe, ala ma jaana, juu ya haya ambayo yashatujia kuyaona, min albayinati, katika ubainifu tushaona kwamba haki iko huku, tuache haki tukufuate na wewe. Walladhi fatarana, kwa apa na yule aliyetuumba hatuwezi kukuchagua. Au walladhi fatarana, hatuwezi kukuchagua wewe na yule ambaye katuumba tumeshamuona wasiwazi kwamba kumbe yeye yuko kwa Musa. We kama watakaamua mambo kwetu, fakdhi, amua tu, ma anta qadhi, unachoamua kuamua amua. Na ijua kwamba innama takdhi, wanampa darasa mawaidha Wakampa innama takdhi, jua kwamba wewe una maamuzi fi hadhihi alhayati dunia, kwenye haya tu maisha ya dunia ndio unaamua, fanyeni hivi, ukipitisha linakubaliwa. Lakini kuna siku wewe utakuwa naye ni wenye kupitishiwa maamuzi vile vile. Qala sahara, wakasema wanga, hawasemi kama adhana tayari. Sheikh bado adhana au shapita? Shapita eh? Qala saharatu li Firaun, wakasema wanga kumwambia Firaun, lan nufadhila tibaaka, hatufadhilishi kukufuata wewe ya Firaun, e Firaun, ala tibai ma jaana, kuliko kufuata kile kilichotujia min alayati alwadihati, kutokana na aya na dalili za wazi. Walan nufadhilaka, na pia hatutokufadhilisha wewe ala Allah, dhidi ya Allah alladhi khalaqana, ambaye katuumba sisi. Fasna ma anta sani'u, fanya ambacho unaamua kufanya bila kutufanyia sisi. Ma laka sultanun alaina, huna wewe uwezo kwetu, illa fi hadhihi alhayati dunya fania, ila wewe una uwezo kwenye maisha haya yenye kumalizika hapa, una uwezo, unaweza ukatuadhibu ukatutesa, utaweza kututese tu, lakini wasayazulu sultanuka, kuna siku utawala wako utaondoka na wewe utakuwa ni mwenye kuhukumiwa. Qala sahara li Firauna, wakasema wanga kumwambia Firauna, lan nufadhila, hatutokufadhilisha wewe tiba, hatutofadhilisha tibaaka, kufuata wewe huku hatukuoni kwamba kuna fadhila, hatukufanyi hivyo ya Firaun. Ala tibai ma jaana, yani tufadhilishe kukufuata wewe kuliko kufuata ma jaana, kile ambacho kishatujia, minal ayati alwadihati, katika dalili za wazi. Hatuwezi kufanya hilo. Lakini pia walan nufadhilaka ala Allah, hatutokufanya wewe ndiyo mkubwa na ndo mtukufu dhidi ya Allah alladhi khalaqana, ambaye katuumba na tushaona ukweli wake. Fasna ma anta sani'un, fanya kile unachotaka kufanya bina kwetu. Malaka sultanun alaina, huna wewe utawala kwetu, illa fi hadhihi alhayati dunia, ila wewe una utawala, watutawala hapa duniani. Sawa, umepewa utawala, lakini angalia vizuri kwamba sawa, umepewa utawala, utatuadhibu, utatufanya hivi, una utawala hapa tu. Wasayazulu sultanuka, utakuja kuondoka siku moja utawala wako. Wakaendelea kumpa darasa Firauni, wakaambia inna amanna, bwana mkubwa, si tushaamini bwana we, amanna bi rabbina, tumeshamuamini Mola wetu. Lengo la kumuamini liyaghfira lana khatayana, atusamehe khatia zetu, makosa tushakosa, tushakwanga sana. Kwa hiyo tunaamini ili atusamehe makosa yetu.
Liyaghfira lana khatayana, huwezi kutushughulisha wewe, atusamehe makosa yetu, wama, na pia atusamehe na makosa ambayo akarahtana, ambayo wewe umetulazimisha kuja kufanya hapa. Umetupa mapesa eti tulazimike tufanye uchawi hapa kwa ajili ya kupambana na haki ya Allah. Umetukosea sana Firauna. Kwa tunataka msamaha kwa yote haya, kwa yale tuliyofanya wenyewe kwa khiari zetu na yale ambayo akarahtana, wewe umetutoza nguvu kufanya. Umetutoza nguvu tu sisi hapa kuja kufanya haya. Inasemekana katika hao kulikuwa na vijana 40 ambao Firauna aliwachagua vijana 40 wenye akili nzuri sana, aliwapeleka katika kwenda kusomeshwa uchawi. Tena akatoa gharama kubwa, akatoa amri kwamba wafundishwe yale mambo ambayo wanga wote hawafundishwi. Walikuwemo na wao pia walikuwemo katika kumuamini Musa alayhi salam. Wote wamempiga chenga, wamemkataa, lakini na wao walichezea sulubu. Inna amanna bi rabbina, hakika sisi tumemwamini Mola wetu, liyaghfira lana khatayana, ili atusamehe makosa yetu tuliyokwisha kukwanga sana huko nyuma. Wama akrahtana, pia atusamehe na makosa ambayo wewe umetulazimisha hapa, alaihi, juu yake, minasiri, katika kufanya uchawi. Si twafanya uchawi, kumbe twapambana na Mungu bwana. Wallahu khairun wa abqa. Kama ulituuliza tutajua nani aliyekuwa mbora, basi tunakujibu wallahu khairun wa abqa, Allah ndiye mbora na ndiye wenye kubakia. Kule si aliuliza wala taalamuna ashaddu adhabun wa abqa, mutakuja kumjua nani aliyekuwa mkali wa kuadhibu na wenye kubakia. Sema Allahu khairun wa abqa. Allah, we utaadhibu, ukishaadhibu kubwa, adhabu zako zikiwa kubwa, si mtu anakufa tu. Mateso akishuka makubwa, mtu anakufa tu, ndio kubwa. Wewe utaadhibu mpaka utaua, ukishaua tena waadhibu tena, yameisha. Lakini Allah anaadhibu, hufi wala huko hai. Kwa hiyo Allah ndiyo abqa, ndio endelevu mambo yake. Ikiwa ni neema kwake ni abqa, ikiwa ni adhabu ni abqa, sio za kwako. We utaadhibu tu hapa hapa duniani, mara pengine waniadhibu mie, waniua, waua na wapili watatu, na wewe kesho kutwa unasikia na wewe jamani, yuko wapi Saint Emmanuel huko, si ndio jamani? Hospitali fulani pengine katika sehemu nchi za mbali, si wanakuwa na watu na uwezo wao, wanakuwa mara nyingi hawapelekwi hapa hapa, eti wale wanakwenda nje huko. Utaletwa kwenye tusi tu, iko siku na wewe takudhi fi hayati dunia, na utawala hapa tu katika maisha ya dunia. Inna amanna bi rabbina, si tushamuamini kwa amanna bi rabbina, tumemwamini Mola wetu. Kwa lengo gani? Rajaa an yamhu, tunataraji atufutie anna sisi maasina, maasi yetu, asalifa, masati maasi yetu yaliyotangulia, min alkufri, katika kufuru, wa ghairu, na mengineo. Wayamhu anna, na atufutie sisi dhamba sihiri, dhambi za uchawi, alladhi ajbartana, ambazo umetulazimisha, ala taallumihi, juu ya kwenda tukajifunze, tumekwenda kujifunza kwa kulipia wewe, wa mumarasatihi, na katika kufanya kwake uchawi huo, wa mughalabati Musa bihi, na kutaka eti kumshinde Musa kwa kupitia uchawi huo umetulazimisha. Twaomba msamaha kwa Allah. Wallahu khairun jazaa, Allah ndiyo mbora wa kulipa, mimma wa'adtana bihi, katika kile ambacho, kuliko kile ambacho umetuahidi ukatutishia kwamba nitakukateni, we utakata nini bwana? Allah ndio anaadhibu. Wa adwa adhaba, na ndio mwenye adhabu ya kudumu, mimma tawaadna bi, kuliko hicho ulichotutishia nacho, min aladhabi, katika mateso. Wewe unakutesa, utatutesa tu hapa kidogo, tukishakufa basi, alafu unasubiriwa kule, tunakwenda kule akhera, tunakula wali na wali kwa mrija, au sio jamani? Soda kwa umma. Unamsubiri mtu sikisha kudhulumu. Kubwa unabeba tu jukumu basi, unamuondoa mtu umemtesa, alafu anakusubiri. Ile dhuluma inakuwa haijapita bure, ile inalipwa. Utakwenda kuona wewe uko mbele. Inna amanna bi rabbina rajaan yamhu anna, tumemwamini Mola wetu tukutaraji atufutie sisi maasina, maasi yetu, asalifa yaliyopita, min alkufri wal ghairu, katika kufuru na mengineo.
Tushakufuru sana huko nyuma. Wayamhu anna, na atufutie sisi dhamba sihiri, dhambi za kichawi, makosa ya kichawi, alladhi ajabartana, ambayo wewe umetutoza nguvu, ala taallumi, kwenda kusoma uchawi huo, wa mumarasati, na kuja kuufanyia kazi hapa, wa mughalabati Musa bihi, na ili tuje tushindane na Musa kwa uchawi huo. Wallahu khairun jazaa, Allah ndiyo mzuri aliyembora wa kulipa, mimma wa'adtana bi, kuliko hicho wewe umetuahidi. Sio umetuahidi tukupeni vyeo, si aliwaahidi akasema mie la minal mukarrabun. Sasa ulichotuahidi kwamba utatupa vyeo hivyo, siku hiyo unanitia chooni, waniapisha tu kwamba huyu waziri leo, waziri unaapisha, kesho nakufa. Aliwaahidi vyeo akaambia la. Kwa hiyo anasema Allah ndiyo mzuri wa kulipa kuliko hivyo ulivyotuahidi wewe kwamba utatupa vyeo. Washaonyeshwa eti wanavyopewa kule na Allah pale aliposujudu, Mimma tawaada bihi wa adwamu, na vya Allah ndiyo vyenye kudumu, adhabu zake zinadumu, mimma tawaadna bihi, kuliko hiyo adhabu wewe umetutishia nayo, min aladhabi, katika mateso uliotuahidi wewe umetutishia, hayo ni ya kupita tu. Kwa sababu wachawi jamani, wamekuwa mashehe watu wa mawaidha, Wanampa mawaidha Firauni, lakini wapewe mawaidha sasa sie. Anaambiwa innahu, hakika man yaati rabbahu mujrima. Sie tunaamini kwa sababu man yaati rabbahu mujrima, yule atakayemjia Mola wake akiwa muovu, fa inna lahu, hakika atapata yeye jahannama, ataingizwa kwenye moto, tena kwenye moto la yamutu fiha wala yahya, hafi wala hayuko hai. We ukituadhibu adhabu zikiwa kali, mtu afleti hajijui, keshaondoka roho, we waliadhibu mwili baadaye unakwenda kulifukia tu basi. Lakini huko kwa Allah, innahu, hakika man yaati rabbahu mujrima, atakayemwendea Mola wake hali ya kuwa ni muovu, fa inna lahu jahannam, hakika atapata moto wa jahannam, tena la yamutu fiha, hafi kwenye moto, wala yahya, wala hana uhai. Yani mtu hafi akapumua, wala uhai hana. Na hata wakiomba kufa hakuna kufa, wala sio kama huku pengine utatafuta jisu ujichome ili ujifie mbali, shida ikishakuwa kubwa. Hakuna.
ولقد علموا لمن اشتراه.
Ma lahu fil akhirati min khalaq. Inna sha'na wal hasil, hakika habari ilivyo, wal hasil, na kitakachotokea ni kwamba anna man yati rabbahu, atakemjia Mola wake yaumul qiyama, siku ya kiyama, kafira bihi, amemkufuru, fa inna lahu nara jahannam, atapata moto jahannam, yadkhuluha, atauingia, makithan fiha abada, atakaa humo milele, la yamutu fiha, hatokufa humo, fayastarih, akapata kupumzika, min adhabiha, na adhabu yake, wala yahya hayatan tayyiba, wala hatokuwa na uhai ule mzuri wa kujisikia mimi niko kwenye maisha. Lakini waman yaatihi mu'mina, ambaye atamjia Allah akiwa ni muumini. Firauni yani uhakikishe kwamba kapigwa na butwa, sio maskhara, mpaka mawaidha haya apewa, yeye bado katulia tu, maana la kufanya halijui, hamuamini mtu. Hawa kawachukua kwa kuwaamini, wamekuja kumsuta pale. Sasa anajua hapa nafanyaje, lazima aumiza kichwa, nini nafanya? Maana pengine hata askari nao nikiwaambia pengine na wao washaamini hao. Kwa hiyo wanga wanaendelea kupiga msumari tu, wanampiga darsa, wanamwambia waman yatihi mu'mina, na yule ambaye atamjia Allah hali ya kuwa ni muumini kamuamini, tena kad amila salihati, amefanya mema, faulaika lahumud darajatul ula, hao watakuwa na pepo za daraja za juu kabisa. Na Mtume sana anasema inna fil jannati mi'ata daraja, peponi kuna daraja 100. Wa fi kulli darajatin ma baina as-samai wal ard, kila daraja moja ni sawasawa kutoka hapa ardhini mpaka mbinguni, mpaka 100 hizo. Allah anasema wale watakaomwendea Allah wakiwa ni wamemuamini, tena kadi amila salihati, wamefanya mema, falahumud darajatul ula, watapata daraja za juu kabisa. Wanachokusudia kwamba si wataka kutuua, wanajua sisi tunakufa mashahidi. Na miongoni mwa daraja kubwa kabisa basi ni daraja ya mashahidi. Ukitoka daraja ya mashahidi kuna daraja moja tu juu ambayo ni ya Mtume sala Firdausi nuzula. Kwa hiyo wao wanasema sisi tushachagua hiyo daraja, si washaonyeshwa? Waman yaatihi mu'mina, atakayemjia Allah hali ya kuwa ni mwenye kumwamini, tena kadi amila salihati, si imani tu, lazima iwe imefanywa matendo mema, ametenda mema, falahumud darajatul ula, hawa watapata daraja za juu zaidi. Waman yati rabbahu yawma alqiyama, atakayemjia Mola wake siku ya Kiyama, mu'minan bihi, hali ya kuwa amemuamini, kad amila al-a'mala salihati, amefanya matendo mema, faulaika almawsufuna, hao waliosifika bitilka sifati, kwa sifa hizo aladhima tukufu, lahum manazilu arrafi'a, watakuwa na daraja za juu, wadarajatu alulia, na vyeo vya juu kabisa. Waman yati rabbahu yawma alqiyama, atakemjia Mola wake siku ya Kiyama, mu'minan bihi, aliyakuwa kamuamini, kad amila al-a'mala salihati, akiwa amefanya matendo mema, fa ulaika almawsufuna, hao waliosifika au waliojipamba bitilka sifati, kwa sifa hizo alazima tukufu, lahum manazili arrafi'iyya rafi'a, watakuwa na daraja za juu, wadarajati alulia, na vyeo vya juu kabisa. Jannatu, hizo daraja zenyewe ni za pepo, sio daraja hizi za maji za unazopita ukavuka maji. Jannatu, daraja zenyewe ni pepo, daraja za pepo ambazo adni tukufu, tajiri zapita, min tahtia, chini ya majumba yake, al-anharu, yapita mito, khalidina fiha, watakaa milele. Wadhalika jazau man tazakka, na hayo ndiyo malipo atalipwa kila yule man tazakka, aliyejitoharisha akajisafisha kwa Mola wake, akawa hana kitu shirki, hana kitu maasi, amesafika, malipo yake ni hayo. Jannatun adni, watalipwa pepo zilizokuwa tukufu, tajiri zenye kupita, min tahti al-anharu, chini yake mito, khalidina fiha, wakae humo milele. Wadhalika, na malipo hayo, jazau, watalipwa man, kila ambaye tazakka, alijitakasa kwa Mola wake. Tilka darajatu, hizo daraja zilizotajwa, hiya jannatu, ni pepo, ikama, pepo ambazo zitakaliwa na watu, tajiri al-anharu, zinapita mito, min tahti kusuriha, chini ya makasri yake, makithina fiha abada, watakaa humo milele. Wadhalika aljazau almadhkuru, na hayo malipo yaliyotajwa, jazau kulli man tatahhara, ni malipo ya kulipwa kila aliyejitoharisha, min alkufri wal maasi, aliyejitoharisha na kufuru na maasi, basi malipo ni hayo. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza, la yafuzu wala yanju sahiru, hafaulu wala haokoki mwanga, haithu ata, popote anapokwenda, min al-ardhi, katika nchi au katika ardhi, au haithu ikhtala, au popote atakavyofanya mbinu zake, basi hawezi kufanikiwa. Mwache afanye vimwanga, hafanikiwi. Akijitahidi wewe umemkamata Allah, mara akutaka dondoka juu ya bati. Wala yahsulu maksuduhu, na hawezi kufika malengo yake, bisihiri, kwa uchawi, khaira, hawezi kupata khairi, khairan kana au sharra, iwe ni la khairi iwe ni shari, hapati. Hata lile la shari, lile analolitaka kulifanya kukufanyia wewe husda, hawezi kufanikiwa. Na hata akitaka kufanya la khairi hawezi, kwa sababu yeye ni mkorofi. Akitaka afikie lazima atoke kwenye uchawi, na jambo ambalo tulivyosema si wengi wanakubali kutubia hiyo kazi. Lakini ndio tunaambiwa hapa kwamba jamani, tubieni, hata kama utauliwa usije ukachukulia kama watu wengine. Maana kuna watu ni wajinga kiasi gani, mtu analewa, yani kalewa kweli kweli mpaka kashaharibikiwa na mwili wake, anakwenda hospitali akutana na daktari mjinga mwingine, na huyu daktari naye mjinga amwambia, wewe pombe ilivyokuzoea wewe itabidi usiache tena, itabidi kila siku upate pate kidogo, yani wewe ukiacha ndo wafa, si bora aache afe. Tena akirudi huku aendelea kupiga maji. Ukimwambia shekhe, anasema daktari kamwambia mie bwana nkiacha nafa. We acha ufe, utubie kwa Allah, uwe umekufa kwa sababu ya kutubia. Ati unasema kwa sababu mie nkiacha nafa, sasa ndio uendelee kumwasi Allah. Sasa ndo wachawi vile vile. Najua mie nkiacha uchawi nauliwa. Acha wakuue, toka kwenye hiyo kazi.
Mrejee Allah subhanahu wa ta'ala, atakupa daraja za juu na wewe kama alivyowapa hawa, ikiwa utakuwa kweli umeamua kuacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watakuadhibu, watakutesa, lakini chukua kama vile walivyosema kwamba watakutesa hapa tu, tena watatesa mwili tu, basi pale ukishakufa basi. Lakini unasema watanihangaisha. Kuhangaisha ndo nini? Huko ndo kwenye mahangaisho makubwa. Kwa la yafuzu, hawezi kufuzu, wala yanju, hawezi kuokoka sahir mwanga, haithu ata min al-ardhi, popote atakapokwenda katika nchi, atoke nchi hii aende pengine, hakuna mafanikio. Au haithu ikhtala, au lolote pale atakapofanya mbinu zake za kichawi hatofanikiwa. Wala yahsulu maksudahu, hatofikia malengo yake, bisihri, kwa kutumia uchawi, khairan kana au sharra, iwe hilo kakusudia khairi au shari. Pili, al-imanu yasna'u al-mu'jizat. Jamani, imani inatengeneza miujiza. Imani inatengeneza miujiza. Maana ile imani ya wanga walipoamini ile ni miujiza, sio maskhara. Kwenda kuamini katika hali mazingira kama yale magumu, na mtu akakubali kufanyiwa lolote, tena anapambana kwa maneno na mtawala, ambaye bwana, amua shekhe, waweza we? Amua utachoamua bwana mkubwa, we utaamua hapa tu, halafu na utakwenda kuamuliwa vile vile. Hii yote imewapelekea wale kuyafanya yale na kukubali kubeba balaa yote ya kuja kuteswa na kuuawa, ni kwa sababu ya imani zao. Imani inafanya jambo kubwa kulifanya jepesi. Sisi hatuna imani, basi utajua kuuliwa, hata kama wauliwa kwenye kupata radhi yao, sema unakuona mkubwa sana. Lakini mwenye imani anaona lile kuuliwa ni jambo dogo tu, madhali anajua nikitoka pale na kwenda kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Imani inapelekea hivyo. Yasnau almu'jizat. Fakad kana imanu sahara, ilikuwa imani ya wanga arsakhu, ilikita sana min aljibali, kuliko mlima. Mlima tunaambiwa kama unavyouona umetokeza juu, basi chini umeenda zaidi. Basi imani za wale wanga zilikwenda chini, yani zilikwenda deep, yani zilitopea sana, hazikuwa hapa ulimini tu. Arsakhu min aljibali. Kwa hiyo fahana alaihim, imani zile zikawadhalilishia wao au zikawawepesishia wao adhaba dunia, yale mateso ya dunia, wakaona haya ni kawaida tu. Walam yubalu bitahdidi, wala hawakujali na yale makemeo Firauni ya Firauna kwa sababu ya imani zao. Lakini tatu, daabu tughati, tabia za majeuri madhalimu. Daabu tughati, tabia za majeuri au madhalimu, atahdidi biladhab, tabia zao ni kuwatishia watu mateso tu basi, kwa sababu ajua yeye pale kile alichonacho sicho. Kwa hiyo hana dalili ya kukupa wewe kwamba bana wewe unavyofanya sivyo, kwa sababu Allah, yeye ni kukupa vitisho tu basi. Utaambiwa itashika mkondo wake, sheria itashika mkondo wake, tutakufanya hivi, tutafanya na wakufanya kweli. Kwa hiyo daabu tughati, tabia za hawa majeuri wenye kumadhalimu, atahdidu bil adhabi, ni kuwatishia watu mateso shadidi, tena makali. Wanawatishia li ahli alhaq, kwa watu wenye haki, na si kutishiwa tu, wanafanya hasa. Maana kuna kukutishia tu ikawa basi, wanafanya, wanakutishia halafu watekeleza kile walichokutishia. Kuwafanyia nani? Li ahli alhaqi, kuwafanyia watu walio na haki. Walimaani, lengo lao ni kuwalainisha. Fi dhalika, katika hilo kwamba ulainike, useme mimi siwezi hayo bwana, basi bwana. Tishia adhabu, wanakutesa, lengo lao kukutesa kule wakulainishe ili ukubaliane na wao. Liidhlali walihana, yani wakulainishe ili kwa ajili ya kukudhalilisha. Walihana, si tusemeje, yote yana maana moja hayo, tuseme kudhoofisha eh? Daabu tughati, tabia za majeuri, atahdidu biladhabi shadid, ni kuwatishia watu adhabu kali au mateso makali.
Li ahli alhaqi, kwa wale watu wenye haki, wal imaani fi dhalika, na kuwalainisha kwenye hilo, wawe laini watu wakubaliane, liidhlali, ili wapate waingie kwenye kudhalilika, wal ihana, na wawe wao dhalili kwa mabwana wakubwa, wawe wanaburuzwa watakao. Wallahu a'lam. Inshallah tuweke hapo, kama kuna swali tuulize. Naam Sheikh, ushalikumbuka au ushalisahau?
Eh?
Ehe.
Fikiria hapa mwalimu kwamba darasa iliyopita Allah anasema qala lahum Musa wailakum la taftaru ala Allahi kadhiban fayushitakum bi'adhab wa qad khaba man iftara fatanaza'u amrahum bainahum wa asarru najwa.
Naam.
Sasa baada ya kutokea hii tukio, manake paulkia sala masujada wamejikunja tu wakasujudu baada ya kukumbuka haya maneno ya Musa huko nyuma, au manake labda baada ya nani kunong'onezana vile kama kule mwanzo kabla ya kuanza kile tukio, ama kulitokea vipi hapa mpaka nasujudu na habari kama hii?
Hapana, hawakusujudu kwa sababu ya yale mawaidha ya Musa kwamba jamani, eleweni, sio yale. Ndio maana tukasema hapo kuna majazi zimetumika za hadfu za kuondosha ijaza al-hadf, kwamba kuna baadhi ya maneno Allah kayaondosha kusudi, si kwamba hayafahamiki. Allah haondoshi neno ila kwa sababu kuna dalili ambayo inaonyeshea neno hilo maana yake ni kwa sababu walionyeshwa. Tuko pamoja eh? Walionyeshwa kupitia elimu zao walizonazo kwamba elimu yao, kwa sababu wale kama ni mawaidha yale wasingeingia kwenye kufanya yale. Huku si weshapewa mawaidha na wenyewe washakaa siri wakanong'onezana. Baada ya kunong'onezana walikuja na maamuzi, walisema thumma tu safa, jamani njoni tupange safu tuje kwa pamoja. Kwa hiyo inaonekana yale hayakuwasaidia wao, na yangewasaidia wasingekwenda kurusha tena zile kamba, wengeamini kule kule. Lakini walikwenda wakafanya, kwa sababu huku bado hawajaamini. Lakini baada mpaka wamefanya, kabla hawajafanya walikuwa wako vizuri na wanajiamini kwamba watashinda. Ndio pale walipompa Musa machaguzi yachague, ile ni kwa kibabe kabisa, utaanza tutaanza, tupo eh? Lakini wamejikuta wamefanya, bado hawajaamini, na weshafanya, wanajihisi wao ndio watashinda. Baada ya Musa kufanya alichokifanya, tuko pamoja eh? Ndipo pale sasa walipoanza kuogopa, wakajua hata siku moja hii haiwezekani, kwa sababu wao ni wataalamu wa uchawi. Kwa hiyo wakajua fika kwamba kama ingekuwa hichi kitendo ni cha kichawi, huyu Musa hawezi kutushinda, si tumetumia gia namba, wametumia rivers, wanasema madereva wajua. Kuna wakati mwingine mlima hata namba moja haipandi, inabidi ugeuze kwa rivers. Rivers ndio haishindi, na hapo utakuwa wewe mwenyewe weledi wako tu wa kutazama city mirror. Wanajua wametumia gia ya mwisho mpaka rivers, kuna gia nyingine. Sasa ikiwa wametumia rivers halafu wameshindwa, huyu Musa katumia gia, hakuna gia nyingine zaidi ya hiyo. Ndio maana akajua katumia gia ya Allah tu, hakuna nyingine. Kwa hiyo hawana budi, ilibidi wao wasalimu amri tu, wanyenyekee kwa huyo aliyeumba mbingu na ardhi. Wallahu a'lam. Tayari Sheikh eh? Naam Sheikh.
Na mie na masuala mawili A na B, nataka ufafanuzi kidogo hapa.
Ehe.
Huyu Firauna nakumbuka kama sikosei kwamba aliota kwamba atazaliwa mtoto ambaye atakuja kuondosha utawala wake, na atazaliwa mtoto na huyu na hawa Mayahudi aje aondoshe utawala wake
Sio Mayahudi, sema Waisraeli.
na Bani Israeli.
Eh. Naam.
Sasa mtoto ndiye huyu, na kashakuja akashadhihirisha yote aliyodhihirisha. Sasa bado Firauna alikuwa hajajua ukweli tu kwamba kweli anakwenda mwisho katika kuendea mwisho katika utawala wake, akakusudia nabii kwamba hao wachawi wamekuja kushindana na haki aliyokuja nayo Firauna. Sasa wachawi hawa na wachawi hawa zama zetu, mfano wanaokuja vyuoni, msikitini, kupingana na amri ya Mungu, pengine kuwafanyia ubaya watoto wanaofahamu wenye fahamu mzuri, Au kuwafanyia ubaya mashehe ili washindwe kuendeleza dawa. Kuna tofauti gani kati ya wachawi hawa Firauni na wachawi hawa wetu sisi wa zama zetu?
Nikijibu la mwanzo kwamba Firauna alishajua toka zamani, kafasiriwa kwamba atazaliwa mtoto na atakuja kuondosha ufalme, na kesha muona kwamba huyu ndiye mwenyewe, au sio?
Naam.
Kwa nini asikubali tu, au sio? Wanasema Waswahili, bi'sal fatin. Kuna kitu utawala, utawala ni kitu kibaya shekhe. Utawala ni kitu kibaya. Wanasema bi'sal fatin, yani ni ubaya sana kukata maziwa. Wamefananisha na mtoto. Mtoto mchanga anaponyonya pale, wakati ananyonya mdogo, ndio mtawala pale akiwa kwenye utawala ni sawa sawa na mtoto yuko kwenye kunyonya. Siku mkifika, ishafika miezi miwili, eti miezi miwili, miaka miwili ishafika, mnaamua baba na mama sasa tumkatishe maziwa, hamlali nyote. Uongo bwana. Mtatafuta biskuti, lakini na hivyo pia hamlali. Basi ndiyo vile vile utawala ulivyo. Mtawala kisha kwenye utawala yeye hutaka aendelee tu na hujipa matumaini, kwa sababu si ana dola. Tuko pamoja eh? Ile dola ndio inampa kiburi zaidi, ajua aweza pambana na lolote. Sasa huyu ukimwambia bwana ondoka, haondoki, yuko tayari atawaua watu wote, lakini yeye hata hajiulizi nitakuja tawala nani, lakini yuko tayari ataua wote ili madarakani asifanyeje, asiondoke. Kwa hiyo Firauna alikuwa ajua kila kitu. Tena alikuwa Firauna ajua kwamba huyu Musa si mchawi, ni mtume. Allah kasema kwenye Qur'ani, anasema wastaikanatha wajahadu biha wastaikanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, au kama qala Allah. Anasema ya nafsi zao zilikuwa na yakini, wajua fika kwamba huyu ni mtu wa haki na yuko na Allah subhanahu wa ta'ala. Yakini zao, nafsi zao zililithibitisha hilo, lakini walikataa, wajahadu biha, walipinga tu kwa sababu ya uluwa tu, ule ukubwa shehe, kwamba tena mie niwe chini nilipe kodi, pengine sasa hivi silipi kodi shekhe, si ndio? Kwa hiyo ule utawala ndio uliomfanya Firauna yeye aendelee kujipa moyo kwamba atashinda tu, lakini mpaka kajiita Mungu yeye alikuwa ajua kwamba sio Mungu, ni jeuri tu anafanya ili kuwafanya watu azidi kuwa kumwamini yeye awe nao, lakini alikuwa ajua kwamba sio Mungu. Kwa hiyo aliacha kufuata kile ambacho anakijua kwa sababu ya utawala wake na jeuri alionayo. Ama la pili kwamba wafanana vipi hawa wakule na wahuku wafanana, tutasema wachawi ndio wale wale shekhe. Tupo eh? Wachawi ni wale wale. Mtume anasema al-kufru millatun wahid, kufuru ni mila moja tu na uchawi ni kufuru. Kwa hiyo ni wale wale wakule na wahuku ni wale wale tu shekhe. Tofauti ni sura tu, kwamba pengine wale walikuwa Waarabu, kuna wengine Waswahili, kuna wengine watakuwa hivi. Tofauti ni zile sura zao tu, labda na makazi, kwamba huyu akitoka wapi, lakini kwenye ile jambo wote ndio hao hao. Tuko pamoja? Ndio hao hao shekhe. Na wewe ukijidanganya kwamba unasema unakimbia mwanga popote anapokwenda shekhe, basi kazi yake afanya tu, wala hawi mgeni kwamba labda atoka hapa kaenda Marekani, atakutana tu na wanga wenzake kule, na wakikutana wajuana kwa alama zao. Tupo eh? Na wataulizana kabisa wapi ikulu ipo, waambiana ikulu iko wapi, nyanja zote atajua tu. Kwa ufupi tunasema mila moja, kufru ni mila moja, wachawi wa zama hizo na sasa na ndio hao.
Lakini wetu waswali,
Na hao pia wakiswali kwa dini zao. Tuko pamoja eh? Na hao pia wakisali vo kwa dini zao. Tuko pamoja? Wakiswali kwa nini? Kwa dini zao. Kila mmoja na dini yake asali na akwambia ana Mungu na amuamini Mungu wake, wala dini yake haimkubalii kufanya hivyo afanyavyo. Kwa hiyo mchawi sio sura, Ni vitendo. Wallahu a'lam. Shabibu huko?
Nipo.
Naam.
Swala langu liko kwa aliyehukumiwa na serikali akafungwa kama jela. Kwa hiyo akifa vipi, hukumu iko pale pale, kama ni mwizi, hukumu ya wizi.
Shekhe, leo swali lako nataka niliache silijibu, maana naona liko nje ya maudhui leo.
Si kama huyu alivyowahukumu nani Firauni wale watu nani wa mfalme.
Nakumbuka ile swali ushawahi kuniuliza hivi, sijui hapa wengine mnakumbuka eh? Kuna siku nakumbuka ulitaka kuniuliza, au sio wewe, ilikuwa ni mtu gani aliniuliza kwamba akishahukumiwa na serikali ndio basi tena, au sio ishapita, au sio?
Vipi?
Swali lako ni kwamba mtu akahukumiwa na serikali, au sio?
Sio ili yani na vile vile
Hili la leo
ili swali ili hapa kama ni mwizi kwa mfano kakata mkono au alivyofanya yule Firauni kwa hukumu wale. Kwa hiyo hukumu wale hukumu wao inakuja akifa atahukumiwa tena au iko pale.
Inategemea, inatofautiana, haiko sawa. Ikiwa ni mwizi akishakatwa mkono, lile dhambi la wizi limeondoka.
Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Lile dhambi limefanyaje? Limeondoka. Lakini mwanga akihukumiwa kuuawa, kama ndio kakamatwa kweli na sheria inataka sheria ya Kiislamu, mwanga akithibitika mwanga kweli na kashafanya matendo ya kuua, basi anatakiwa kufanyaje? Kuuawa. Yeye akihukumiwa kuuawa, sio kwamba ndo akafutika masuala yake ya kiwanga, kwa sababu yeye ni kafiri yule. Tufahamiana?
Sawa.
Yule ni nani? Ule kitendo cha kukwanga anakuwa nani? Kafiri. Kwa hiyo inakuwa yeye akihukumiwa inakuwa kauliwa kwa sababu yeye ni murtadda. Sawa sawa na mtu alikuwa Muislamu akaritadi, hukumu yake ni kuuawa. Haisemi kwamba akishauliwa tena ndio keshafuta makosa arudi kwenye atakuwa Muislamu, la, atakuwa kafa kafiri. Lakini mwizi, mzinifu kwa mfano, wakati ni Muislamu amezini akahukumiwa, basi ile kitendo chake cha kuhukumiwa maana yake ndio imefuta lile kosa kwa Allah, lile kosa ndio lishapatikana hukumu yake, atakwenda hukumiwa mengine, sio lile. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil